بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Jumada al-Ula, katika darsa ya tafsir al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, ambayo tulianza kusoma Suratul Kahf, tulifikia aya 13. يقول الله سبحانه وتعالى: نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Sisi tunakusimulia habari zao kwa kweli, hakika wao walikuwa ni vijana waliomwamini Mola wao mlezi, na sisi tukawazidisha uongofu. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. Na tukazitia nguvu nyoyo zao waliposimama na wakasema, Mola wetu mlezi ni Mola mlezi wa mbingu na ardhi, hatutamuomba mwinginewe kabisa badala yake kuwa ni Mungu. Hivyo itakuwa tumesema jambo la kuvuka mpaka. Haulai qaumun ittakhadhu min dunihi aliha laula ya'tuna alayhim bisultanin bayyin faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Hawa watu wetu wameshika miungu mingine badala yake yeye, kwa nini basi hawatolei uthibitisho ulio dhahiri? Na ni nani aliyedhalim zaidi kuliko anayemzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala? يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى: هذا شروع في تفصيل قصتهم، وأن الله يقصها على نبيه بالحق والصدق الذي ما فيه شك ولا شبهة بوجه من الوجوه. Katika aya 13 Allah subhanahu wa ta'ala aanza kueleza bitafsil, kwa kuweka wazi kisa cha hawa vijana. Amsimulia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kisa hiki kwa haki na ukweli, kiasi ambacho hamuna shaka ndani yake wala shubha kwa namna yoyote ile nyingine. Kwa hivyo haya yatakayoelezwa hapa ni ya haki, hakuna shaka ndani yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza kuhusu ashab al-kahf mwanzo kwa ujumla, kisha akaanza kueleza kuanzia hapa bitafsili ni nani hawa vijana. Allah subhanahu wa ta'ala sema innahum fityatun amanu bi rabbihim, wa hadha min jumuu' al-qillah يدل ذلك على أنهم دون العشرة. إنهم فتية, vijana, nani katika jumuu al-qilla, bimaana hawafiki 10 wale vijana. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, ay amanu billahi wahdahu la sharika lahu min duni qaumihim, fashakara Allahu lahum imanahum fazadahum huda. Bimaana hawa vijana walimwamini Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, Maana hawakumshirikisha na chochote kile, kinyume na watu wao ambao walikuwa walazimisha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake Ash-Shakur, ni mwenye kushukuru kitendo kizuri anachokifanya kiumbe katika viumbe vyake. Hawa vijana waliposimama kwa ajili ya tauhid, Allah subhanahu wa ta'ala akawashukuru kwa kitendo chao kama kile na kuwazidishia uongofu juu ya uongofu waliokuwa nao. Ay bisababi asli ihtidaihim ila al-iman zadahum Allah min al-huda alladhi huwa al-ilmu an-nafi' wal-'amalu as-salih. Kwa sababu ya asli ya kuongoka kwao katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akawazidishia uongofu. Na uongofu ukitajwa, kinachokusudiwa ni ilmu iliyo na manufaa na amali njema, vitendo vizuri. Kama qala ta'ala, wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, Allah huwaongoza wale walioongoka uongofu zaidi, bimaana huwapa ilmu iliyo na manufaa na akawafungulia milango ya kufanya amali njema. Nahnu naqussu alayka nab'ahum bilhaq innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, warabatna ala qulubihim, ay sabbarnahum wathabbatnahum, tukawapa subra wale vijana na tukawapa thabat ya kubakia na kukakamaa katika haki. Waja'alna qulubahum mutma'innatan fi tilka alhalati almuz'ija, tukajalia nyoyo za wale vijana zipate utulivu katika hali kama ile ambayo mtu lau kama ataitasawar ni hali ambayo humfanya mtu akachanganyikiwa, hali nzito. Wa hadha min lutfihi ta'ala bihim wa birrihi, katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao hawa vijana na wema awafanyia, an waffaqahum lil-imani wal-huda was-sabri wath-thabat wat-tumanina. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake akawafikisha hao vijana mwanzo kuamini, kufuata uongofu, kisha akawapa subra na thabati, kisha akawapa utulivu wa nyoyo zao. Idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard, ay alladhi khalaqana wa razaqana wa dabbarana wa rabbana huwa khaliqus samawati wal ard المنفرد بخلق هذه المخلوقات العظيمة، لا تلك الأوثان والأصنام التي لا تخلق ولا ترزق ولا تملك نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. Wale vijana wakawa ni wenye kusema kuwa Mola wetu mlezi ni yule Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Bimaana yule aliyetuumba sisi, aliyeturuzuku na kutupangia mambo yetu, ambaye ametupa ulezi mpaka kufikia hapa tulipofikia, muumba wa mbingu na ardhi, ambaye peke yake ndiye aliyeumba viumbe adhimu hivi vikubwa vinavyoonekana mbingu na ardhi, wala sio yale masanamu wanaoyaabudu watu wetu, ambayo hayaumbi wala hayatoi riziki wala hayamiliki manufaa wala madhara wala umauti wala uhai wala kufufua. Fastadallu bitawhid ar-rububiyya ala tawhid al-ilahiyya, wakatoa dalili ya tauhidi ya ulezi na utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala ili kuthibitisha tauhidi ya ibada. Bimaana ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba sisi, aliumba mbingu na ardhi, na ndiye anayetoa riziki, na ndiye anayehuisha na kufisha, anayemiliki manufaa na madhara, basi ni yeye peke yake ndiye anastahili kupelekewa nini? Ibada, basi na yote mwingine. Kwa hivyo wakatoa dalili ya tauhid ar-rububiyya ili kuthibitisha tauhid al-ilahiyya ambayo ni ibada. Walihadha qalu Na kwa sababu hiyo, tizama, walipomaliza kusema haya maneno wakasema lan nad'u min dunihi ilaha, ay min sa'iri al-makhluqat, hatutaomba na kuabudu pasi na yeye Allah subhanahu wa ta'ala mungu yoyote mwingine katika viumbe wake, chochote kile katika viumbe wake. Laqad qulna idhan in da'awna ma'ahu aliha, ikiwa tutaomba miungu wengine pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, katika hali kama hiyo itakuwa tumezungumza jambo la kupita mipaka. Ay in da'awna ma'ahu aliha ba'da ma 'alimna annahu ar-rabb al-ilah alladhi la tajuzu wa la tanbaghi al-ibadatu illa lahu shatata. Tukiomba asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa ilmu ishatufikia kuwa yeye ndiye Mola mlezi anayestahili kuabudiwa, ambaye haijuzu kumpelekea yoyote ibada isipokuwa yeye, laqad qulna idhan shatata ay mailan adhiman 'anil haqqi wa tariqan ba'idatan 'anil sawab, itakuwa tumezungumza jambo ambalo liko mbali kabisa na usawa, la makosa. Fajama'u baina al-iqrar bi tawhid ar-rububiyyah wa tawhid al-ilahiyyah والتزام ذلك وبيان أنه الحق وما سواه باطل، وهذا دليل على كمال معرفتهم بربهم وزيادة الهدى من الله لهم. Ukitizama vizuri katika hii aya utakuta kuwa hao vijana katika maneno yao haya waliyozungumza, ndani yake mwanzo wamekiri tauhid ar-rububiyya, bimaana Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wao mlezi, tena na tauhid al-ilahiyya, lan nad'u min dunihi ilahan, wakabainisha pia tauhidi ya ibada, kisha kulazimiana na hayo kuwa hatutaomba yoyote pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa ilmu ishatufikia kuwa yeye ndiye Mola wetu mlezi, na pia kubainisha kuwa hii itikadi walionayo ndiyo itikadi ya haki na kinyume cha hivi ni batili. Na hii ni dalili ya kuonyesha ukamilifu wa ujuzi waliokuwa nao hawa vijana kumtambua Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka huu ndio uongofu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwazidishia, wazidnahum huda. Qala rahimahullah, لما ذكروا ما من الله به عليهم من الإيمان والهدى التفتوا إلى ما كان عليه قومهم من اتخاذ الآلهة من دون الله فمقتوهم، وبينوا أنهم ليسوا على يقين من أمرهم بل هم في غاية الجهل والضلال. Walipotaja hawa vijana fadhila na neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ya kuwa na imani na kufuata uongofu, wakatizama yale waliokuwa nayo watu wao katika shirki ya kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawachukia kwa kitendo kama hiki. Kisha wakabainisha kuwa hawa jamaa zetu hawana yaqini na ilmu juu ya lile jambo wanalolifuata, bali wako katika upeo wa ujinga na upotofu. Wale vijana wakasema, faqalu laula ya'tuna alayhim bisultanin bayyin, ay bihujjatin wa burhanin ala ma hum alayhi min albatil. Lau kama watatoa hoja kwa yale wanaoyafuata katika batili, ile shirki wanaoifanya waitolee dalili kuwa ni haki ikiwa ni kweli. Wala yastati'una sabilan ila dhalika, na hili ni jambo ambalo hana njia mshirikina ya kulifikia. Hakuna hoja kwa yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na yoyote katika viumbe wake. Na hata leo ukitizama, hata wale ambao huabudu wafu, huabudu makaburi katika wanaojinasibisha na Uislamu, hawana hoja yoyote katika yale wanaoyafanya, la katika Qur'an wala katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna katika Qur'an amri yoyote iliyokuja ya kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala hilo halipo katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mushriki yoyote hana hoja kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na ile shirka anayoifanya. Laula yatuna alayhim bisultanin bayyin. Al-Imam Sa'di yasema wala yastati'una sabilan ila dhalika wa inma dhalika iftira'un minhum 'ala Allah wa kadhibun alayhi. Ni uongo wamemzulia Allah subhanahu wa ta'ala, wamsemezea uongo Allah subhanahu wa ta'ala na uzushi. Wa hadha a'zamu dhulm, na hakuna dhulma kubwa kama hii, mtu kujidhulumu nafsi yake kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, wajidhulumu nafsi yako ukapeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, madhara yake yatakurejelea wewe nafsi yako mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala sema wama dhalamuna walakin anfusahum yadhlimun, hawakutudhulumu sisi. Huwezi kufikia kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, wajidhulumu wewe nafsi yako, na hii ni dhulma kubwa kabisa. Walihadha qala, na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema faman adlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, ni nani dhalimu zaidi kuliko yule aliyemzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunaona vijana hawa sababu ya kuwakimbia watu wao ni kwa ajili ya kuokoa imani yao, kwa ajili ya tauhid, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaongezea uongofu juu ya uongofu waliokuwa nao na kuwasifu katika kitabu chake kwa kusema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, ni vijana waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na Allah akawaongezea uongofu. Na hapa ukitizama vizuri utakuta kuna faida tuipata pia, kuwa mara nyingi ni sahali kwa vijana kufuata uongofu, kama vile ni vigumu kwa mtu ambaye amekulia na jambo kuliwacha. Vijana ni sahali kufuata uongofu, na katika ule ule ujana, ikiwa mtu ataelekea katika upotofu, basi ataufanya ule upotofu kikweli, ana nguvu. Na ikiwa ataufuata uongofu, basi ataufuata ule uongofu kikweli kweli. Na ndio ukaona a'daul Islam, maadui wa Uislamu, tarkizi yao kubwa iko kwa nani? Kwa vijana, kuwaharibu vijana basi, kwa sababu ndio mustakbali wa umma, kuwa hawa kesho ndio watakaokuja kuwa viongozi katika huu umma, wakiharibika kushi. Kwa vijana wana mfano mzuri na hawa vijana wa Ashabul Kahf. Kila unapoisoma Suratul Kahf, tizama hawa vijana namna gani walisimama katika haki na uongofu, na Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaacha, akawataja katika kitabu chake na kuwasifu vijana hawa kwa kusema innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Na tuliwahi kutaja hapa kuwa katika tarehe ya Uislamu wako vijana wengi ambao wamefanya mambo makubwa ambayo hayatasahaulika katika tarehe. Lakini pia hili lisiwabebe vijana kufikia kuwa wao wafanye mambo bila kuwashauri watu wazima katika hii dini, bali vijana warejea na kuongozwa na watu wazima ambao wana tajruba katika maisha. Alhasil, hapa ndipo Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza kuzungumzia kisa cha Ashabul Kahf, na biidhnillahi ta'ala tutaendelea kuanzia aya ya 16, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala aendelea kutueleza kisa cha vijana hawa. Wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Haya tutakuja kuyasoma biidhnillahi ta'ala katika halqa itakayokuja tafsir. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.